Kama ambavyo ilivyo katika kipindi hiki kwamba mahitaji ya usafiri yanaongezeka sana, magari yanakuwa kidogo. Kwa hiyo tumefanya utaratibu sisi na SUMATRA, kuna Eicher, kuna hata leo tumeanza kutoa hata Coaster. Tulikuwa tunatoa mabasi ya Eicher tu, lakini kwa leo tumeanza kutoa vibali hata vya Coaster kwa sababu ya mahitaji makubwa ya usafiri kwenda maeneo mbalimbali. Kwa mfano juzi pale Ubungo ilitoka mabasi 421, lakini jana yametoka mabasi 470. Hatujui leo huenda mabasi yatafikia 500. Kwa hiyo yote hii inaonyesha mahitaji makubwa ya vyombo vya usafiri yanayotakiwa katika kipindi hiki, na watu wanataka kwenda mahali mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa vibali kwa ajili ya kusafirisha abiria maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mkiyaona ni kitu cha kawaida. Tumekagua yanafaa kusafiri na ameshaanza kwenda, kwa hiyo anafika salama, na sio mara ya kwanza tumeanza kutoa vibali aina hii. CHAKUA tumekuwa tukishirikiana nao pamoja na mabalozi wa usalama barabarani katika utoaji wa elimu na hasa katika kampeni ya abiria paza sauti. Hata hivyo, utendaji wao umekuwa mbaya kiasi cha kukiuka maadili na kujikita katika usimamizi wa sheria badala ya utoaji wa elimu. Kuanzia sasa nasitisha utendaji wa CHAKUA mikoani na hasa katika vituo vikuu vya mabasi. Watabaki katika kituo kikuu cha mabasi hapa Ubungo jijini. Wataruhusiwa kutoa elimu katika vituo vya mabasi mikoani kwa idhini ya makamanda wa polisi ya mikoa. Wajihusishe na utoaji wa elimu tu, wasijihusishe na usimamizi wa sheria, jambo ambalo ni jukumu la jeshi la polisi. Tumekuwa tukipata malalamiko mengi sana kuhusiana na utendaji wa CHAKUA. Mfano ni jana mkoa wa Manyara walileta tafrani kiasi ambacho madereva walitaka kugoma kutoa huduma kwa wananchi, na tafrani hiyo ilikuwa kubwa sana, ingawa baadaye ilikwisha. Lakini hali kama hiyo vile vile imejitokeza mkoa wa Pwani, Morogoro pamoja na Mbeya. Kwa hiyo tunaona kwamba tuwasitishe katika kile wanachofanya, kwa sababu hawafanyi yale ambayo tumekuwa tumekubaliana, kwa maana kwamba wao kama watetezi wa abiria ni muhimu sana wakatoa elimu, lakini kama wataona uvunjifu wa sheria basi watoe taarifa ili sisi tuweze kuchukua hatua kama wanavyofanya RSA. Matumizi ya taa spotlight. Hivi karibuni kumeibuka mtindo wa kuweka taa zinazotoa mwanga mkali katika vyombo vya moto kuanzia pikipiki hadi magari makubwa. Taa hizi zimekuwa kero kwa madereva wengine kiasi cha kutaka kusababisha ajali. Kuanzia sasa vyombo vyote vya moto waondoe taa hizo mara moja, kwani tutaanza operation kali wakati wowote kukamata magari hayo na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Takwimu hasa nijaribu kuangalia hasa trend tunavyokwenda katika ajali za barabarani na hasa katika miezi mitatu iliyopita mpaka tulipo sasa mwezi uliopita, mwezi wa 11, na matumaini kwamba tunapokwenda mwezi wa 12 bado ajali na madhara yake yataendelea kupungua. Kwa sababu kwa mfano mwezi wa 8 mwaka huu kulikuwa kuna ajali 868, lakini mwezi wa 9 zikapungua kufika ajali 820, mwezi wa 10 zikapungua tena kufikia ajali 698, mwezi wa 11 uliopita ajali zimepungua kufika 662. Lakini hata kwa upande wa watu waliofariki, mwezi wa 8 walifariki watu 272, mwezi wa 9 wakapungua, hapana, walipanda kidogo, mwezi wa 9 walipanda mpaka kufikia 286, mwezi wa 10 wakapungua wakafika watu 246, mwezi wa 11 wakapungua tena kidogo, lakini watu 245. Lakini kwa upande wa majeruhi mwezi wa 8 walijeruhiwa watu 765, mwezi wa 9 707, mwezi wa 10 640, mwezi wa 11 uliopita wamejeruhiwa watu 592. Kwa hiyo kwa trend hii tunaona hata mwezi wa 12 takwimu zitaendelea kupungua zaidi. Lakini kimsingi ukiangalia, ukilinganisha na miaka ya nyuma kila mwezi, kwa mfano kwenye upande wa ajali, ajali zilikuwa zinakuwa zaidi ya 1000, 1200, 1300, lakini tumefikia sasa hivi tumepunguza, ajali ziko chini ya 1000. Lakini sasa tunavyoelekea, inaelekea tutafika ajali chini ya 500. Kwa hiyo ina maana tuna trend inakwenda vizuri katika kupunguza ajali. Lakini tukiangalia kwa upande wa pikipiki kwa mfano, kwa mwezi wa 8 kulikuwa kuna ajali 215, mwezi wa 9 ajali 200, mwezi wa 10 ajali 191, mwezi wa 11 ajali 179. Kwa hiyo ukiangalia trend zinapungua. Lakini kwa upande wa vifo vya pikipiki, mwezi wa 8 walifariki upande pikipiki 77, mwezi wa 9 wakawa vile vile 77, wa 10 75, mwezi wa 11 wakapungua zaidi kufika 69. Lakini ukiangalia kwa majeruhi kwa upande wa pikipiki, mwezi wa 8 walikuwa 189, mwezi wa 9 185, mwezi wa 10 152, mwezi wa 11 wakapungua zaidi 129. Kwa hiyo kwa trend hii tunavyoona ni kwamba tunakwenda vizuri, kwa maana kuna upungufu wa ajali, kuna upungufu wa vifo, kuna upungufu wa majeruhi. Lakini yote haya ni ushirikiano ambao tunapata kwa wananchi na wadau mbalimbali, na nyinyi waandishi wa habari tunawapongeza kwa kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba watu wanazingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Na tulivyojipanga mwaka huu, naamini kwamba tutapunguza kwa kiwango kikubwa pamoja na changamoto ambazo tulizonazo.